Sawa.
Na hiyo kula ni baridi.
Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nakuja kwa nasikia mwili kidogo kidogo.
Wewe mtu niona.
Mwili
Okay, kuja. Kuja kabla wengine wakuje.
Tena nifurahishe. Sasa shida hiyo. Mimi nilikuwa natoka tu maziara yangu na rafiki yangu huko yani, unanipata? Kidogo kidogo tu yani hivi. Basi mai ikanizingua mimi mwenyewe nikaanguka chini yani, unanipata? Sasa ni nasikia kama moyo umevimba unaona yani.
Uliumia kifua.
Eh, hivyo ikateguka yani sasa.
Kifua ikateguka.
Basi ndio sasa yani sasa kifua iliteguka yani kajaa mimi sipumui yani sasa unaona.
Kifua yako ikateguka. Are you drunk?
Ah, sasa hapo mimi sikunywangi yani.
Kwa hivyo unasikia maumivu wapi?
Mwili yani sasa unaona sasa nikijaribu kutembea tembea hivi nasikia maumivu kidogo.
Hapa kwa mgongo katikati hivi unasikia kama kuna
Eh, kitu kama hiyo. Sasa imebana kifua yani. Kupumua ni shida.
Kupumua ni shida. Alafu
Sasa nijaribu kupumua sasa ndio siwezi yani. Sasa nataka nusu udhibitishe yani kama daktari.
Naona mishipa ya damu ya hapa. Ushaikuwa na shida kama hii before ama ushaikuwa na shida before?
Hmm? Uh-uh.
So what we do, I think kufanye CT scanning, then we get the results. Uko na shilingi ngapi? Nataka 1500.
Eh, nitakupatia.
Sawa. Haya. Kijana, babako kuna gari?
Baiskeli tu.
Baiskeli?
Eh, baiskeli tu ndio anakuanga naye.
Mko na shamba eka ngapi?
Oh. Nusu ya point.
Ng'ombe wangapi?
Ng'ombe ndio hatuna.
Ng'ombe hamna? So I pity you, but
Ah. Sasa dokta yani sasa najua
iko hivi, sitaki kwenda mengi. Uko na tatizo kubwa sana.
gani unasema yani sasa ndio nijue.
Uko na ugonjwa wa moyo na iko kwa worst stage such that na kulingana na ile scanning ambayo tumefanya, you have like a 3 months.
Ah. Hey. Yafanya ni mazoezi.
Kuna miezi mitatu usipotibiwa kwa ndani ya miezi mitatu nadhani.
Ndio ipone.
Anyway, it is this way. Fanya, give me only 3 million. Utafute 3 million, then you come with it, alafu next time.
Hey, itatoka wapi? Babangu ana baiskeli yo.
Baiskeli hamna tatizo, mnaweza fanya like fundraising, so long as you get that 3 million, then I will help you.
Baiskeli peke yake. Wana kijiji yetu haiwezi ikatoa pesa ya kusaidia mtu. Wanataka wakati mtu amekufa.
Sasa fanya hivi, go look for money, then ukikosa utakuja uniambie, alafu najua vile nitakusaidia. Sawa?
3 million wo, 3 million wo.
Don't cry, don't worry.
3 million, 3 million.
Only 3 million, eh? Sawa?
Where does this 3 million come from? Baba yangu shida na matatizo. Baiskeli imeishi kwa mguu. Shamba ni point. Ah, 3 million yo.
Jana hata kwa mwambie akuje hapa Rocha.
Ali, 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 wanakuita.
Ah, sasa tunakuja. Kuja.
Aliyekuwa harakisha.
Yaani mama, leo mbona tunakunywa chai mapema hivyo?
Tunaamka mapema na asubuhi, tunasemanga napika leo.
Niko vizuri sana dakika hii. Ndugu yangu najisikia poa poa sana. Gabriel, kwa nini sisi tunakuja hapa kwenye mahali kila baada ya mafunzo, unaonaje?
Alafu dadi unakaa umeng'arang'ara leo. Eh, eh.
Lakini umeniamsha mapema sana. Kwani kuna kazi ya kufanya?
Gabriel.
Mimi nasikia tu kulala bado.
Ya kuna gari.
We Gabriel. Gabriel.
Yaani jana duka ulifunga saa ngapi?
We. Nimesema usijali endelea tu
Funga saa 3 ya usiku.
Unakaa ni kama ndio umekuja kulala asubuhi.
kulala.
Nilikuja kitambo huko.
Chukueni chai, mnakaaje?
Ulikuja kitambo. Saa 12 asubuhi.
Hii ni mara ajabu sana kupata mahafali.
Nilikuja saa 12.
Ya asubuhi. Ulikuwa wapi usiku?
Yaani nikwambia nifunga duka saa 3.
Hiyo ni kubwa.
Unaanza kuenda kwa baa.
Alikuwa akifanya kila kitu ili
Si ni kweli?
Kwa
Gabriel apumzike kurudi chake chake.
Ulikuwa wapi hiyo masaa yote?
Na mbona ulifunga duka late hivyo?
venye wateja walikuwa wengi. Sikutaka kufunga mapema.
Amekuwa hatari.
Sasa najua huko chini wenye inakuanga mahali.
Kuna kitu kiko sawa.
Ama hujui na venye sahii mahindi ni wengi na usiniongee kwa
Sasa kuanzia kesho ndaanza kuibuku masaa.
Natumaini nilikuwa na wakati mzuri.
mahindi.
Dade.
Bila shaka nimefurahia sana.
Dade. We, ukiamka unafunga duka baa, umekuja
Nilipenda tu kuzurura zaidi, lakini tuna mafunzo kesho asubuhi.
Yaani baba, unajua sasa nimeamka mapema nasikia hata kulala.
Wakati mwingine basi. Acha tuweke akili katika mafunzo kwa sasa, ili tutakaporudi Manunda, Bwana Roman atakuwa amefurahishwa sana.
jana funga duka.
Si ndio?
Ali alikutuma huko chini ukaenda
Ndiyo kabisa, umeongea vizuri.
Ongeeni
Hebu tuwe imara na
ukaangalia mradi.
mkikunywa chai tafadhali.
thabiti, wacha dhahabu.
Nini baba?
Ali kwa mkate mama.
Sawa.
Sawa.
Uwe na usiku mwema.
Usiku mwema.
Mama, mimi sikule hajapaka bibi.
Aya, twende.
Si nimepaka zote.
Mama, chai haina sukari.
Chai na
Nilisahau kuambia kitu
Haina sukari.
sukari na venye iko na sukari nyingi.
Nini?
hii
Eh.
Yaani mjui sukari
na
Chai ndio kunywa.
Juu
analeta ugonjwa.
Nini? Bado masaa ya kutosha.
sukari inaleta ugonjwa.
Ni kitu gani hicho?
Ndio mwenye chai kama haina sukari.
Wachana, hebu sasa tuondoke.
nakupenda.
Endelea kukataa wakati natoka hapa.
Sawa.
Kwani mama mnaenda kwenda wapi?
Pamoja kwamba siwezi kusahau kusema kuwa ninakupenda sana pia.
Niliwaambia jana tunarudi kwa kazi.
Kazi?
Oh,
Huwezi kusahau.
Ndio.
inashtua. Na niliwaambia jana.
Kwani mama mnataka kwenda wapi? Kazi?
Ndio.
Alafu tuache na nani huko?
Kwani kila mwaka ni wachana.
Nakupenda pia.
Wacha na wewe. Mama, watoto wananisumbua.
Wewe ndio utawasumbua nani mkubwa?
Yaani dadi, hivi mnajaribu kumaanisha mimi nikae na Ali?
Hao watoto ni uviele kwanza Shanteli huyu. Shanteli mtu mkorofi kwanza.
Mimi nikae na Ali?
Ondoke na
Ah, mimi siwezi kaa na huyu. Imagine
Wewe kwanza unatunyimanga chakula na saa hii
Ali, niache kwanza nikunywe chai.
oh,
unaongea.
sasa tuache kazi. Tena nyinyi sisi.
Alafu mtakula nikifika hapo.
mtoto ni msumbufu huyu.
Biashara tuliwafungulia sisi twende huko.
Ali, Ali tafadhali acha nikunywe chai kwanza, tafadhali.
Ambani ni mkate.
Kwa mkate mtoto mkubwa ni ndawa kila kitu.
Na si mkate ndio hiyo. Ali hawezi kunyima chakula.
Ah, sina.
Ali kwanza mchunge mtoto na uhakikishe mwambie mtoto aoge kila siku.
Ndamwogeshanga mama.
Sawa.
Dadi, kwani ukuli?
Jadi ameshiba.
Huku leni.
Umeshiba?
Ameshiba.
Au mzee ni kama?
Mzee ameshiba.
Ameshika amekula na anaamka.
Najaribu, unajua kuna anaharakishwa nilikuwa nimetoka. Sasa
Nachafua kitu.
Kwani ndio unaoshanga?
saa ngapi?
Ndio tunaenda kuja kuosha.
Ali hebu kaa na adabu.
Sasa
Unakula hadi kama umelala hivyo.
mtoto ni kama anasumbua.
Yaani ndio nishibe mzuri.
Toa
Nakwambianga.
Mtu kama mtoto anasema ni mkate na mtoto yake.
mbona huyu akili asisumbue na ndio mtoto?
Nakwambianga venye Ali ako na kichwa.
Kunywa chai yangu.
Unaona chambo.
Chai yako mtoto wewe. Nitakupiga kibaro wewe.
Sasa ukianza kumfanyia hivi na zingazi na tukienda
Dadi, nimekuambia tu saa hii, ona kama niza kunywa chai ya Eli saa hivi masaa mjatoka ja kienda.
shika Eli
Ah, tamchapa.
Kuleni anienda.
na chai yako. Ali hebu rudi ukae hapo chini.
Rudi hapa. Rudi hapa.
Umekuwa kichwa, si ndio?
Kichwa sasa mama mtoto huyu kuja nipige.
Uko hebu chukua mkate yako na chai umalize kukunywa.
Huyu. Wewe.
Kwa mbavu ya baba yako wewe, ngoja nikupige kofi siku moja.
Na sasa dadi na mami mnasema mnaenda na birthday yangu ikiwa ni kweli.
Wachana mtoto. Si.
Nitakutumia tu pesa.
Dadi kwanza na phone nipe pesa niende nifungue biashara huko chini.
Haki mimi naona ingekuwa poa mkiwa wote.
Sasa unajua tunahitajika pesa.
Kama milioni ngapi?
Hela milioni 1.
Milioni 1.
Dadi, yani ukisema pesa ya biashara unasikiza, mimi nikisema birthday yangu hutaki nisikie.
Hebu nyamaza wewe, nyamaza wewe. Wewe. Chande.
Hiyo biashara si ni yenu.
Piga. Wewe una mdomo.
Sawa tu dadi, sawa tu dadi,
Ndugu yako akiongea unafaa jamaa, nani mkubwa?
Hebu nyamaza.
sawa tu.
Hivi nani mkubwa?
Shadeni nyamaza.
Sasa dadi nimekwambia unipe nataka milioni 1. Nataka kufungua biashara huko chini. Hii biashara huko nimeona si mbaya sana lakini sasa nataka tupanue biashara huko chini.
Alafu huko penye uliweka dadako.
Huko si mbaya, nimeona endelea vizuri lakini
Huko watu ni wabaya sana. Unafaa mtu enda huko mapema ifungwe, ndiposa mrudi naye nyumbani.
Kuje wote nyumbani.
Huko tumwache.
Watu ni wabaya aje dadi?
siwezi mwacha.
Ujui ili ujue
Nakwambia sikuelewi, sikupati.
sawa, wataiba vitu kwa nyumba.
Umeshiba?
Na hata
Uko sawa?
Mbeba kitu gani? Nyinyi mtu gani?
utakuja huko watu mtoto. Fungue mdomo. Wewe ni mkubwa na bado unasumbuana na mtoto.
Lakini sasa namfunga dadi. Dadi nimekuonyesha.
Huyu hadi kama atachunga watoto.
Lakini ndachunga mama.
Kwani mshangala na baba swali.
Shadeni tendanga neli kwa duka huko chini.
Hiyo duka si yangu mama.
Yenu wote.
Ali, umesikia duka ni yangu?
Kufanya mchezo ndafunga.
Usithubutu kanyaga huko.
Shibeni.
Sasa dadi mnasema mnataka kuondoka sasa hivi.
Sasa hivi.
Na mimi nataka pesa ya school fees
Mimi mtoto
Nani?
na kitabu.
Wacha mimi ni change kwa.
Na dadi na mami wakienda, kila mtu
Eh, baba Shadeni. Acha nichange.
Ah, fanya pasta.
atakuwa anatoa vitu zake kwa meza.
Nani msichana?
nataka kulinganisha na mimi.
Nani?
Mimi ndugu yako mkubwa, inafaa unipe heshima.
Sisi wote ni wasichana.
Nani?
Ali, usinipande kichwani.
Wewe hizo mdomo hizo.
Usinipande kichwani.
Dadi muone vile mtoto ananiibisha mbaya.
Mama Shande.
Nakuja mgonga.
Mama Shande.
Nakuja.
Fanya haraka masaa. Nani? Nani? Sitaki kunisumbua sawa. Wewe ni mtu mkubwa unataka tukae leo tufanye.
Yaani mnatuacha peke yetu.
Ah, tuacha na Chantel na Ali.
Basi na Shandeli watatuacha tu sisi tutarudi.
Dadi songa. Dadi songa.
Ah, msifanye hiyo kazi
Dadi songa.
Hayi hivi nitakusaidia kuchunga nguruwe eh?
mtakuwa mnaenda nao.
Kusaidia kuchunga.
Uendelee na mtoto huko sawa.
Yeye ndio nisaidie kuchunga.
Na hiyo nyumba wamemaliza kuijenga. Hiyo nyumba wamemaliza kuijenga. Wamemaliza. Najua nilipita usiku sikuenda kuona. Lakini nafikiri utaenda huko kwanza.
Kai, mami ungevalia smart.
Pia
Kai kai kai
Wa?
hapana.
kai kai kai.
Kai, mami umeng'ara.
Eh, mami kwani wewe? Kai kai.
Asanteni.
Wa.
Fanya dina.
Sema vile uko sana.
Ati tunaweza sema the other half of daddy.
Dadi utoe ngepa bana. Ona valia vibaya. Toa ngepa.
Daddy, daddy, daddy sikia.
Ako sawa.
Daddy, ati tunaweza sema you are other half. Mbona amevalia nadhifu.
Ndio maana mnaishi hapo.
Na hizo toa hizo ngepa, hazifurahishi manze.
Ah, si tutakusindikiza.
Kujeni tuende msindikize na bagi.
Acha niache hapa. Sawa. Sasa wewe tuende wache hiyo hapa.
Lakini daddy, mnaona aje kama bado tungekaa kiasi muende kesho?
Wacha dolike hapa alafu twende. Kesho
Unajua nafaa
Kesho ninakwenda.
tutarudi.
tufike leo.
Inafaa tufike kesho, hata na tukienda leo tutafika kesho.
Eh, mama tuende nikusaidie kubeba.
Harakisha Shadeni. Tumekuje.
Yaani mami umevalia nadhifu.
Ali, kazi kesho.
Sawa, kesho dadi nimekuwa mazee nitakuja hapa
Uamke uteketeke ndio uende kwa kazi sawa?
Sawa.
Hivyo sasa.
Surprise.
Ah, ingoje mkubwa sio sasa.
Surprise. Surprise.
Macho.
Surprise.
Hizo ndo zangu.
Yes. Baby, hivi. Leo hizi ni zako.
Hizi mail. Hizi hela hela hela.